Ukisoma kitabu cha Ufunuo, maandiko yanatukumbusha ipo siku atakuja mnyama akitokea baharini mwenye pembe 10 na vichwa 7. Ndiyo, katika maisha ni muhimu kuiwaza kesho yako kuliko jana yako, kwa sababu tupo kwenye nyakati ambazo walimwengu wanafurahia kesho yako ikiwa ya huzuni zaidi. Hizi ni nyakati ambazo vitu vibaya vinatamanisha zaidi kuliko vizuri. Ni nyakati ambazo binadamu wanapenda nyama kuliko mchuzi. Katika nyakati ambazo mkono mtupu haulambwi, basi ndizo nyakati mwana wa Sarri yeye anazidi kupata mafanikio. Ndiyo mnamo mwaka wa 1959 alizaliwa kijana mmoja huko Italia katika jiji la Naples na kupewa jina la Maurizio Sarri. Maurizio Sarri ni mtoto wa mwendesha baskeli maarufu wa zamani pale Italia ambaye alifahamika kama Amerigo Sarri. Hivi watu wameshasikia ule msemo kuwa kuna wakati wa Mungu katika kila maisha ya binadamu. Basi acha niendelee kuzisimulia nyakati za Maurizio Sarri, kwa sababu Waswahili wanasema jambo la leo lifanyike leo na anayengoja kesho basi ni muongo huyo. Katika nyakati ambazo shida zimepitiliza katika maisha ya binadamu, basi ni nyakati za ufunuo zinakuja na kuamini ipo siku hata ngamia ataweza kupenya katika tundu la sindano. Hivi watu wanamfahamu Martha Stewart aliyepata mafanikio katika umri wa miaka 41. Inawezekana ikawa